BMG, pamoja daima.
Ndugu wa Tanzania, tumuombee mama yetu ili awe na afya njema na aendelee kuchapa kazi na watumikie wa Tanzania kwa kadri ya uhai, kwa kadri ya afya yake njema. Kwa hiyo ni wasihi sana tumuombee. Wakati tunamwombea pia ninaamini mama ataturudishia kwa kutulipa mazuri ya kazi zake. Ndugu wanahabari, tuko mbele yenu kueleza haya machache. Moja, sisi kama Jukwaa la Wazalendo, kwa niaba ya watumishi wote wa Tanzania hii, tunamshukuru mama, tunampongeza kwa namna ambavyo ametujali watumishi kwa kuongeza kima cha chini cha mshahara cha asilimia 23. Ndugu wanahabari, kwa kauli hiyo tu imechochea ongezeko la morali kwa watumishi, lakini pia limechochea morali ya utendaji wao kwa ujumla. Lakini pia tunaamini asilimia 23 hii kwa watumishi kiwango cha chini pia itachochea mzunguko wa uchumi na zaidi itaufanya uchumi uchangamke kupitia ongezeko hili la mshahara la asilimia 23.3. Hakika hapa ndipo nitaka kauli hii ameupiga mwingi iendelee kuchukua nafasi. Ndugu waandishi wa habari, sambamba na hilo, mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hakuishia hapo. Ameweza pia kupandisha vyeo na madaraja kwa watumishi wa umma zaidi ya watumishi 19,000. Ndugu zangu, sisi kama Jukwaa la Wazalendo, jambo hili limetutia moyo sana, lakini pia limetufanya tuendelee kumsemea vizuri mama, lakini tuendelee pia kumwombea, kwa maana jambo hili limeleta faraja kwa watumishi ambao kwa muda mrefu hawakupanda madaraja, kwa muda mrefu walikata tamaa. Lakini hilo tu halitoshi, ndugu wanahabari. Mama yetu huyu katika utawala wake, katika kipindi chake hiki, mama pia ameweza kulipa madeni ya watumishi wa umma ambayo ni zaidi ya watumishi 65,000. Ukizidisha hii utapata figa kubwa sana ya hela ambayo imetoka kulipa madeni haya watumishi. Kwa hiyo hili pia nalo limejenga hamasa, lakini pia limeleta matumaini makubwa kwa watumishi wa umma wa nchi hii. Lakini tu sio hilo, ndugu waandishi wa habari, mama hakuacha nyuma vijana wanaomaliza vyuo, pia ametoa ajira nyingi katika sekta mbalimbali, lakini sisi tunaguswa zaidi na sekta ya elimu, ambapo zaidi ya walimu 25,000 kwa kipindi chake wamepata ajira mpya za ualimu, na bado tunaamini ataendelea kuajiri kwa kadri ya mahitaji ya walimu wa nchi hii. Hili pia linaleta tija kwa Watanzania wote, wanafunzi ambao walikuwa na walimu wachache, wanafunzi ambao walikuwa hawapati walimu kabisa, pia watapata mgao wa kupata walimu, na pia sekta ya elimu itaendelea kuboreka na kuwa manufaa kwa nchi yetu. Mimi naamini ukitaka kuharibu taifa lolote, basi bomoa elimu yake. Hivyo hili sisi kama walimu tunampa kongole mama yetu kwa kuendelea kuajiri walimu, na tunamuomba pia asichoke, aendelee kuajiri walimu kwa kadri ya bajeti ya serikali yake. Ndugu waandishi wa habari, pia kwa watumishi wa umma tumeguswa pia na punguzo la kodi. Kodi kwa watumishi wa umma, ambapo serikali ya awamu ya tano ilijaribu pia kupunguza kutoka asilimia 11 mpaka asilimia 9, lakini wakati wa mama Mheshimiwa Rais amepunguza kutoka asilimia 9 na hadi asilimia 8. Hii nalo pia ina tija kwa mtumishi wa umma, kwani kipo kiasi ambacho kinaongezeka pia kwenye mshahara wake baada ya kodi hii kupungua. Hii nalo pia limeleta faraja, limeleta hamasa. Kwa hiyo nasi tunampongeza kwa kadri ya namna ambavyo ameendelea kugusa maisha ya watumishi wa umma wa nchi hii. Lakini pia haitoshi hilo tu, sekta hii ya elimu pia mama yetu Mheshimiwa Rais, pamoja na changamoto za Ugonjwa wa corona, nchi mbalimbali zilipewa misaada kupambana na ugonjwa huu. Kwa upande wake Mheshimiwa Rais kwa busara zake nasema yeye aliamua kutumia fedha zile za Uviko 19 kuwasaidia Watanzania wote wa hali zote, hasa maskini, kwa kusaidia halmashauri zote nchini kupata mradi wa ujenzi wa madarasa zaidi ya 15,000 nchi nzima. Na madarasa hayo hakika yanakwenda kuondoa changamoto ya wingi wa wanafunzi mashuleni, lakini pia yanaenda kuondoa changamoto za miundombinu mashule mbalimbali, hasa shule za sekondari. Kama tutakumbuka pia nyakati kadhaa kadhaa, wakati wanafunzi wanachaguliwa, tulikuwa tunashuhudia kunakuwa na machaguo ya kwanza, machaguo ya pili na mpaka machaguo ya tatu. Lakini kwa mwaka huu tunao la kujivunia kwake Mheshimiwa Rais, kwani wanafunzi wote waliofaulu wamefika shuleni, wameingia wote katika vyumba ambavyo pia vinazo thamani ambazo watazikalia, nikiwa na maisha madawati pamoja na meza. Mfano katika wilaya yetu ya Nyamagana, sisi nafikiri katika halmashauri zote za nchi hii sisi tulipata upendeleo zaidi. Tulipata zaidi ya bilioni 1.9 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, lakini pia tuliweza kupata aina nyingine na nzuri ya madarasa yetu. Sisi ndio tuna madarasa nafikiri ya gorofa, pamoja na kuwa na madarasa mengi, lakini sisi kwetu tulikuwa na ubunifu tofauti. Kwa hili pia tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais, kwani watoto wetu, wanafunzi wetu wilaya Nyamagana sasa nao wanafurahia maisha ya kuwa wanafunzi, hasa wale wa sekondari. Ndugu waandishi wa habari, hakika yako mengi ya kumsema mama, hakika yako mengi ya kumsema Mheshimiwa Rais, lakini lipo lingine kubwa ambalo mama amelifanya ambapo kwa watu wengine lisingekuwa rahisi. Mheshimiwa Rais pia kwa kutafuta fedha na kutaka kuifungua Tanzania kiuchumi, hasa kupitia sekta ya utalii, aliweza kujitoa, mimi naita kujitoa muhanga, kwa kuandaa, lakini pia kwa kushiriki kutangaza vivutio vya utalii vya nchi hii, na alivifanya kupitia filamu maarufu tunaoita Royal Tour. Ndugu zangu, nitamani mpige makofi mama huyu Mheshimiwa Rais ambaye anaumia na kupambana na maisha ya Tanzania. Kwa ridhaa yake akaamua kuwa sehemu ya filamu ile ili aifungue Tanzania kutoka katika hali iliyopo ya kiuchumi kwenda hali nyingine ya kiuchumi. Nitamani Watanzania wote kwenye hili waendelee kumwombea, lakini pia waendelee kumtakia heri, kwani jambo hili litafungua Tanzania katika fursa za uchumi, hasa katika sekta za utalii, lakini zaidi litaongeza pato la taifa na kuleta maendeleo kwa taifa kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, lipo jambo kubwa pia ambalo limetusukuma sisi kama Jukwaa la Wazalendo pia kusema sisi kama watumishi pia huwa tunaumia wakati fulani, na hasa wakati wa likizo na hata wakati mwingine tukiwa kwenye majukumu yetu ya shughuli za kazi. Lakini basi kutokana na changamoto ya bei ya nishati ya mafuta ambayo pia imechagizwa na vita kati ya Ukraine na Urusi, mama huyu pia hakuchoka kuwapigania Tanzania. Hakika akaingiza fedha kama ruzuku kwa ajili ya kupunguza bei ya nishati ya mafuta ya petroli, dizeli, mafuta ya taa na mafuta mengine ambayo Watanzania wanayatumia katika vyombo vya moto, ambapo tumeshuhudia tarehe 1 ya mwezi wa 6 bei za mafuta zikishuka kutoka bei za awali ambazo zilitangazwa miezi miwili iliyopita. Ndugu wa Tanzania, tunayo tija ya kumwombea, ya kumpongeza, lakini ya kumtia moyo Mheshimiwa Rais. Sisi kama Jukwaa la Wazalendo tumeguswa na tukasema hatuna haja ya kukaa kimya, lazima Watanzania pia wajue kwamba sisi kama kundi la watumishi tunayo haja ya kumpongeza, lakini ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mambo mbalimbali ambayo ameendelea kuyafanya kwa ajili ya Watanzania. Sisi ni eneo dogo sana au ni kundi dogo sana la Watanzania, lakini tunayo haja pia ya kusema mambo haya mengi ambayo ameyafanya. Ndugu zangu, utaona kabisa sisi hatujagusa sekta ya afya, hatujagusa sekta ya barabara na Sekta nyingi ambazo zimeendelea kufanya vizuri kwenye nchi hii kutokana na uongozi wa huyu mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hakika tunatamani mama huyu aendelee kuwa na afya njema na aendelee kuwatumikia Tanzania. Lakini wote ambao tupo Tanzania hii, basi tunayo haja ya kuendelea kumwombea mama huyu, kwani mambo hayo ndiyo yatamka hapa na kuyasema yana mahusiano makubwa na Watanzania wote wa hali ya chini, wa hali ya kati. Hivyo niwaombe sana waandishi wa habari, kupitia kwenu basi Watanzania wote waungane nasi katika kumwombea, katika kumtakia heri mama yetu, aendelee kuwa na afya njema na aendelee kuwapigania na kuwapambania Watanzania.
BMG pamoja daima.